Ni coach Rukula Charles kutoka Uganda, head coach Simba Queens. Kwanza namshukuru Mungu kunipatia alama tatu. Hii mechi ilikuwa ngumu sana, lakini tulikuwa na plani yetu ya kuweka wachezaji wengine benchini. Labda tulijua lazima Fountain itakuja ipambane, lakini second half wakichoka tunaleta tunafanya mabadiliko. Kwa hivyo mabadiliko imetupatia alama tatu. Tulikosa na penalty. Lazima season hii kila timu imekamilika, kila timu imekamilika. Watu wanajua tukishinda, tukichukua ubingwa tunaenda CECAFA alafu Champions League. Kwa hivyo kila mpira kucheza ni cup final, lakini hii mpira imekuwa ngumu sana, kama ile ya mwanzo. Walitufunga kwanza alafu kama tunacheza na Fountain wanakuanga stubborn sana.
Kwa matokeo haya unafikiri sasa mfufua matumaini yenu ya kutetea ubingwa?
Bado season hii lazima mtu akuwe ubingwa ama second last game ama ile last game. Kwa hivyo nashukuru nimepata alama tatu, lakini ubingwa haijaisha. Ngoma bado iko, watu bado ukiangalia points 1, 2 hivyo huwezi kusema amechukua ubingwa.
Malizia na majina kocha.
Mchezo huu umeshapita na tunajipanga na mechi zinazokuja. Tunategemea tutafanya vizuri mechi zinazokuja.
Mwalimu, penalti mbili wamepata Simba, unazizungumziaje?
Unajua kuna mahali unasema yani mwamuzi mwachie afanye maamuzi yake. Nyie ni mashahidi, mimi siwezi ongelea kabisa hicho kipande. Nyie ni mashahidi, kama mnaweza kuongelea ongelea. Mimi nasema nimepoteza mchezo, tunakwenda kujipanga, tuhakikishe tunafanya vizuri katika mechi zinazokuja.
Unaonaje race ya kufukuzia ubingwa?
Mimi nasema race ni kubwa, race ni kubwa. Timu zote nne bado zina nafasi. Tutakwenda kujipanga, maamuzi wawe fair tu, watuchezeshe vizuri, kila timu ipate inachostahili kwa kuchezeshwa mpira fair. Yeah.
Kwa kauli hiyo unasema kwamba Simba amebebwa na mwamuzi.
Mimi siwezi kusema wamebebwa. Siwezi kusema tamko wamebebwa, mimi nasema tu mchezo uchezeshwe fair, kila mtu apate kile anachostahili. Yeah.
Mechi tano zimesalia mwalimu, plani ni nini? Nafasi ya tatu mko sasa.
Sisi plani yetu bado ni kufanya vizuri. Huwa tunaangalia mechi inayokuja mbele, tunakwenda hii game imeshaisha, tunakwenda kujipanga, tuanze kuangalia mechi yetu inayokuja dhidi ya Alliance.